Tupilia mbali uwezekano wake wa kujiuzulu, akisema hilo litakuwa sawa na kuyakimbia majukumu aliyopewa na Wakenya walipomchagua pamoja na Rais Uhuru Kenyatta kuiongoza nchi hii. Akizungumza alipotembelea kanisa moja huko Nakuru, Ruto alidokeza kuwa matatizo aliyochaguliwa kwa kuyatatua ni makubwa zaidi na pingamizi anazokumbana nazo serikalini ni kidogo anaweza kuzitatua. Ruto ameongeza kuwa hatalegeza kamba licha ya madai ya kuhangaishwa na ataendelea kutafuta suluhu kwa matatizo yanayokumba serikali ya Jubilee. Waris Kimathi anatufungulia taarifa zetu na uketo wa taarifa hiyo.
Akizungumza wazi hadharani kwa mara ya kwanza kuhusiana na tamko la Rais Kenyatta la kumtaka yeye ajiuzulu kama naibu rais, Ruto amesema akijiuzulu atakuwa anasaliti mamilioni ya Wakenya waliorauka asubuhi kwenda kumchagua yeye na Rais Kenyatta kama viongozi wa nchi. Alisema kwamba hakuchaguliwa kufanya kazi rahisi kama kuuza aiskrimu na kwamba anaelewa fika ugumu wa majukumu yanayokuja na ofisi ya naibu rais. Katika mkutano na wahariri wa habari wiki iliyopita jijini Mombasa, Rais Kenyatta alisema Ruto anafaa kujiuzulu iwapo hapendezwi na utendakazi wa serikali ya Jubilee badala ya kuendelea kuikosoa serikali kila mara wakati yeye amechaguliwa kuitumikia serikali hiyo hiyo. Kenyatta alisema Ruto anaonekana kuikosoa serikali hadharani akisema haijafanya jambo hili ama lingine, ilhali bado anajipa sifa yeye kwa yale mema serikali hiyo hiyo imeyafanya. Rais alionekana kuzungumzia wazi ugomvi kati yake na naibu wake kwa mara ya kwanza, akisema jambo la heshima kwa Ruto lingekuwa kujiuzulu na kurudi kwa Wakenya kuomba nafasi ya kuanzisha serikali ambayo hatakuwa na haja ya kuikosoa. Ruto amezungumzia mizozo ya hivi karibuni kati yake na wadau wa serikali, ikiwemo kuondolewa kwa maafisa spesheli wa GSU kutoka kwa ulinzi wake wa kibinafsi na badala yake kuwekwa wale wa kitengo cha AP. Ruto amesema kuondolewa kwa askari wa GSU kutoka kwa ulinzi wake sio suala kubwa kwake, kwani macho yake sasa yameelekezwa kwa kura ya Agosti mwaka ujao ambapo anatarajia kumrithi Kenyatta kama rais. Amesema yeye hana pingamizi na maafisa wa AP kuilinda boma yake iwapo kuna shughuli muhimu ya kuwatumikia Wakenya inayohitaji askari wa GSU kuwepo. Kwa kile kilichoonekana kama kejeli, Ruto ameongeza kuwa hata walinzi wa kampuni ya kibinafsi ya G4S utamtosha. Amesema ukosefu wa ajira kwa vijana na kuinua wanabiashara na wakulima nchini ndizo baadhi ya sera anazozipatia kipaumbele na wala sio masuala ya askari wanaoletwa kumpa yeye ulinzi. Ruto amesisitiza kuwa askari wote wana uwezo wa kutoa ulinzi na usalama wa Wakenya unafaa kupewa nafasi ya juu zaidi. Siku ya Alhamisi, walinzi spesheli wa kitengo cha GSU waliondolewa kutoka kwa vituo vyao walipokuwa na wayawekea ulinzi makazi ya Ruto huko Karen, Sugoi na Elgon View na badala yake askari wa AP kupelekwa huko. Uhamisho huu ambao pia ulipunguza idadi ya walinzi waliopewa Ruto ulionekana kama shambulizi la kisiasa dhidi ya Ruto na wadau wake serikalini na liliwakathabisha wengi katika kambi ya Ruto ya kisiasa. Ijapokuwa naibu rais amepuuzilia mbali suala la ulinzi wake katika matamshi yake ya Jumapili huko Nakuru, mkuu wa watumishi wake Ken Masinde alimwandikia barua Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kulalamikia hatua hiyo. Katika barua yake hiyo iliyotumiwa pia kwa mkuu wa utumishi wa umma na mkurugenzi wa idara ya NIS, Masinde alisema kuondolewa kwa walinzi wa GSU kwa Ruto hakukuwa halali na kwamba ilikuwa ni njama ya kumaliza Ruto kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Katika barua yake hiyo, Masinde pia alitaka maafisa wa kikosi spesheli cha GSU walioondolewa kurejeshwa mara moja kwa ulinzi wa naibu rais. Kwa upande wake, Inspekta Jenerali Mutyambai alisema kuhamishwa kwa GSU kutoka kwa ulinzi wa Ruto ni shughuli ya kawaida tu inayolenga kuboresha ulinzi na usalama wa Ruto na pia kulainisha shughuli ya idara ya polisi. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kambi ya Ruto wameonekana kutoridhishwa na sababu za Mutyambai, kwani seneta wa Nandi Samson Cherargei amesema ana mpango wa kuitaka bunge iwaite washikadau wa usalama ikiwemo Mutyambai ili waeleze sababu za kuondoa walinzi wa GSU kutoka kwa ulinzi wa Ruto. Akizungumza huko Nandi siku ya Jumapili, Seneta Cherargei anashinikiza bunge kuwaita waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Cherargei aliahidi kumwandikia barua spika wa bunge hii leo akisema kifungu cha 238 cha katiba kinazitaka idara za usalama kujibu maswali kuhusu utendakazi wao mbele ya bunge. Siku ya Jumamosi, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen alisema Ruto hajafanya chochote kinachoruhusu kuteswa na serikali ya Jubilee. Waris Kimathi, Look Up TV.
Naam, shukran sana Waris.